Nahitaji msaada.
Unahitaji msaada wa mguu.
Maisha.
Ni nini, msaada gani ya maisha unataka?
Niko na 22 na niko na watoto wawili. Niko single. Na huyo mtoto mkubwa hajaenda shule mwaka. Mi pesa yenye napatanga na nanunulia chakula, diapers. Hata juzi nyumba yangu ilikuwa imefungwa nikang'oa kufuli.
Huyo mtoto mkubwa ana miaka ngapi?
Hako 7.
Na huyo mdogo?
Mwaka moja.
Na mimi nauliza swali. Ukizaa ya kwanza, wa kwanza baba ni mmoja wa watoto?
Hapana.
Kwa nini ulizaa wa kwanza na ukazaa wa pili? Ama ulikuwa unajaribu ndoa kama ule mama?
Ni kukua fertile sana.
Ni kukua?
Fertile.
Kukua fertile.
Fertile.
Mafuta.
Fertile, fertile.
Ni ile naelewa ya kawaida ya mafuta. Hebu uliza. Ati alikuwa
moto sana.
Oh, hiyo ndio maana yake.
Ni watu wa mgongo fupi, mimi ni mmoja wao.
Watu wa?
Mgongo fupi. Ukilala na mwanaume hata dakika moja umepata mimba. Hata ukiwa na family planning. Mtoto wa pili nilipata nikiwa na family planning.
Oh, ndio mkono fupi.
Mgongo. Watu wa mgongo fupi.
Mtazamaji, ndio nimesikia kuna watu wa mgongo fupi. Ndio wanaitwa ndio wa fertile.
Yeah.
So fertile ni moto sana lakini ni?
Fertility. Si ni fertility?
Yeah?
Fertility ikiwa juu sana.
Oh, fertility ikiwa juu sana, ukiwa moto sana. Ndio hiyo, si ndio? Wewe ulikuwa aje? Huyo wa black. Huyo wa black huyo. Wewe ulikuwa aje?
Mimi sikuwa hivyo.
Wewe uko mgongo fupi.
Mimi nilikuwa mpole.
Una watoto wangapi?
Mmoja.
Na bwana yuko?
Niko na bwana.
Okay, good. Na wewe? Unajifanya hapa huwa. Eh? Ulikuwa mkono gani? Wewe uko sawa? We, my first time kusikia kuna watu wako na mgongo fupi. Mgongo fupi ndio fertile. Fertile ndio watu wanakuwa moto. O, haezi kaa bila bwana. Ama, eh? Huyu mama mzee ndiye anasema moto kama pasi. Haki dunia inaisha. Ah, yeah. Okay. Unasemaje? Tunajaribu kupata elimu hapo, unajua maswali, unajua Mungu ameniambia niulize huyu maswali maana shida anapitia si yake. Asaidi kupitia hii shida. Sasa okay, wewe ni wale
Ukitaka mwanaume labda ulie ama umpate.
Eh?
Labda ulie ama umpate. Ukitaka mwili sasa ikisikia joto.
Ukitaka mwanaume either upate ama ulie.
Either umpate ama ulie tu. Kama saa hiyo nilikuwa naomba hiyo simu. Nilikuwa napigia.
Oh, ukiomba hiyo simu ulikuwa unapigia mwanaume mwingine?
Nilikuwa napigia sasa Alikuwa boyfriend.
akuje. Oh, ulikuwa
Kupigia tu nisikie sauti yake natulia.
Oh, ndio maana
Sasa wakati simu ilienda nilirudi kwa nyumba nikaenda kulilia huko.
Oh, uliomba hiyo simu upigie boyfriend, yani usikie tu sauti usikie umeridhika. Alafu mwizi akaiba simu. Ndio ulimkimbiza na hasira mpaka akaumia mguu. Hey, hapana leo. Hey, leo hapana. Guy. Hey, hey. Alex, uwe chonjo sana. Guy. Hey. Wanaume muwe macho. Unaona vile mnatafutwa? Mzee, hadi simu moja. Sasa Kuna mwingine hapa ako hivyo, ako kama huyo? Mama Catherine, unaweza kuwa kama huyu? Unaweza kuwa kama huyu? Okay. Kuna mtu mwingine, yani hiyo ni kitu, ni pepo ama ni kusaliwa? Bana, acheni kujichora hapa. Haya mnasema tu hivyo maana Mwaitu, wewe ni Mkamba ama kabila gani? Mkamba kutoka Kitui.
Eh.
Hiyo kitu inaweza kuwa nini?
Hiyo inakuwa ni ya ukoo.
O, ni ya ukoo. Si unaona kuja. Inaweza kuwa ya ukoo.
Ukoo wa kwenu wanakuwa hivyo. Yaani wanatamani.
Usimkanyange hiyo mguu.
Wanatamani wanaume sana.
Oh, yani unapata ni kitu kama ya ukoo.
Ya ukoo. Kwanza mwanaume akikushika hivi, mwili unasikia unatetemeka.
Oh, mwanaume akikushika tu hivi, Unasikia.
Hivi. Hiyo ni ukoo kabisa.
Yaani mwanaume akikushika unawaka.
Kushika.
Unawaka kama pasi. Huyu ndiye amesema kama pasi. Guy. Mama, inaweza kuwa ukweli?
Hapo mimi sielewi.
Guy. Mama, wewe huwezi tudanganya, wewe ni mama mkubwa. Inaweza kuwa hiyo kitu ni ukweli. Kuna watu huchamuka.
Mimi sijui.
Maana huyu vile anasema ni ya ukoo. Kuna watu wenu wako aje? Wewe lete microphone. Kwa maana kwenu.
Ni ukweli, ukiona mwanaume mwenye unapenda unatetemeka.
Na ukiona mwanaume unapenda unatetemeka.
Hata akikushika hivyo unaweza faint.
Akikushika unaweza faint.
Lazima ulegee.
Na asipolala na wewe aende.
Si utalia tu.
Na kama ni bwana yako mko naye hapo na akwambie ni mgonjwa, yeye hataki ama hataki.
Unalia.
Kuna wale wako mama, hiyo kitu ni kweli.
Unalia mpaka uumwe na kichwa.
Ya?
Unalia mpaka uumwe na kichwa, unasikia huku mishipa ni uchungu.
O, unasikia mpaka msiba ni uchungu.
Ama uingie kwa maji baridi.
Ama uingie kwa maji baridi.
Kama kwa tanki hivyo.
Wewe unasemaje? Kitu kama huyu umewahi kutana na mtu kama huyu? Mama, wewe umewahi kutana na mtu kama huyu?
Lakini kwa mafikira yangu, chenye na experience, wanawake wengi wakiwa wajawazito hormones zinaenda juu.
Yes.
Sasa yeye hizo hormones za mwanamke mjamzito ako nazo naturally.
Ndio siku kwake.
Yes.
Na kuna wanawake wakiwa wajawazito pia hawataki kushikwa.
Yes.
Wewe sasa ukibeba mimba hutaki kushikwa?
Nikipata mimba leo, mimi nimepata hao watoto wawili na kila mtu nilala na yeye mara moja moja. Nikipata mimba leo ni hivyo, hatutawahi ongea, hata nikikuona tu na sitaki mambo yako.
Kwa hivyo ni nature. Kwa hivyo inaenda vice versa. Na kuna wengine wakiwa na mimba hawataki kuguswa.
Sasa mimi huwezi niguza tena.
Wewe ukiwa na mimba hutaki kabisa.
Siwezi.
Lakini kama uko hauna mimba uko juu.
Niko sawa.
Hata saa hii.
Saa hii niko na depression.
Saa hii uko na depression. Ai. We, hiyo ni hatari. Kwa hivyo mmesema si pepo. Ama ni pepo?
Sidhani ni pepo.
Ha?
Sidhani ni pepo.
Okay, na wakati okay, si ati unapenda kila mwanaume kila saa.
Mmoja tu.
Ni wakati sasa unampenda ni boyfriend wako ndio huyo. Na ukimuita akose kukuja, umtafute hapatikani, utafanya nini?
Sinalia tu alafu nakuwa na stress, nakasirika. Mtu akinikosea namchapa. Namchapa karibu nimuue.
Umewahi chapa mtu?
Nimechapa wengi sana.
Umechapa wengi?
Nimechoka kupigana.
Eh?
Sitaki kupigana tena.
Unapigana naye kwa sababu umenyimwa?
Hapana.
Eh.
Mtu akinikosea kama mwingine alikula mayai.
Mwingine alikula?
Msichana mwingine alikula mayai.
Msichana? Akakula mayai yako?
Akaniambia hiyo pesa niende polisi. Nilimshika nikamwangusha kwa sewage.
Au ulimshika ukamwangusha kwa sewage?
Huyu ni wa kuangushwa kwa sewage. Ukule mayai ya mtu alafu mwambie aende achukue polisi. Weka yeye kwa sewage. So sasa na ulikuwa na stress ya mwanaume ama ulikuwa tu sawa?
Nilikuwa na stress ya mtoto hajaenda shule.
Ulikuwa na stress ya mtoto hajaenda shule. Sasa unaona huyu, unajua wewe hujui kujua kwa nini mimi namuuliza hiyo maswali yote. Ningemuita kama mtu wa kawaida na nimwombee mguu. Lakini Bwana ananiambia kuna kitu iko ndani yake. So unaona hii mguu sasa si ugonjwa. Hii mguu imeumia, ameomba simu apigie mwanaume ako juu, ako fatari saa hiyo. Umesema fatari, eh? Ako na mgongo fupi saa hiyo. Alafu sasa ameomba simu apige, alafu naye mwizi anaiba hiyo simu, alafu anakimbiza mwizi na anaanguka. Hiyo kitu ilikuwa mbaya sana.
Karibu ni
Tena anaanguka saa ile ako fatari. Huyu mtu arudishi hiyo simu. Inua mkono sema huyu mtu arudishi hiyo simu tafadhali. Alimkosea sana. Saa ile ako fatari, yani ako juu. Na huyu mtu alikuwa amereceive hiyo simu.
Ndio nilikuwa na dial number.
Oh, ndio alikuwa na dial number. Oh, huyu akapita naye. Ulikimbizana naye kwa muda mrefu?
Mm-mm.
Eh?
Mm-mm.
Ulikimbizana naye kidogo akaanguka. Unajua alianguka kwa sababu ya blackout. Tayari ako juu, alafu wewe unanyang'anya simu hata haoni kitu. Sasa si lazima angeanguka. Lazima hata kama ni wewe sio ungeanguka. Eh? Maana sasa una miss mtu na saa ile unashika simu yake inaenda, hata alifikiria ni yeye. Anaweza kufikiri ni yeye alikuwa amefika hapo kuchukua simu. Mama, nitakuombea utapona. Na umewahi olewa?
Mm-mm.
Yeye olewa.
Ni boyfriend tu.
Okay, hiyo kitu msiseme ni kusaliwa, is a demonic. Ni pepo sasa inaingianga. Inaweza kuwa ni damu ya kwenu. Ndio naona watu, unaweza pata, nimewahi ombea mtu ameolewa, analala na bwana yake, mfano nisitaje tu, amelala na bwana yake mfano usiku. Si ni sawa? Bwana ametosheka, yani unadhani mwenzako ametosheka. Asubuhi bwana akienda kazi, naye anaenda umalaya. Bwana yake alimpata live pale River Road. Bwana yake alikuwa mshirika, alimpata live pale River Road. Aliitwa na rafiki yake, akapigiwa simu, akaulizwa, fulani uko wapi? Niko hapa. Bibi yako sinamuona hapa kwa club, amevaa nguo fupi, anaingia na wanaume kwa maroom. Akaambiwa wewe acha mchezo. Akaambiwa yes, akamwambia piga picha. Akampiga picha. Mfano kama sasa huyu bibi yake mfano ajui marafiki zake wanaume, si ni kweli? Julius ni rafiki yake, huyu ni rafiki yake, huyu ni rafiki. Sasa mmoja wa hawa aone mke wa huyu, si, na mke wake amjui. Akampiga picha, akamwambia sitakuja, maana nikikuja tutauana, kikuja nitamuua. Mwanaume akarudi kwa nyumba, jioni akamwangalia, na akifika jioni bibi ndio wa kwanza kumrukia, ninakutaka, ninakutaka, mpaka mwanaume anachanganyikiwa, ninadanganywa ama naambiwa ukweli? Kumbe ni ukweli. Sasa mwanaume hakuniambia, akakaa kidogo, akaenda akajionea, akaona bibi yake ndio huyo asubuhi ameingia, ndio huyo kwa marumu, ndio huyo. Yeye alisema alistukia ako kwa Lucy, kumbe alifeindia hapo. Aliona mpaka hakuamini, akafaint. Wakati sasa alienda kuongea na mke wake, mke akamwambia, bwana yangu, I'm sorry, sikupenda kwangu. Mimi hata ulale na mimi siku mbili huwezi nitoshelesha. Alafu hata wanaume ndalala na wao hawezi nitoshelesha. Mimi nasikianga tu nimewaka. Sasa nimeamini na huyo.
Ni kweli.
Sasa nikaombea mke wake, mke wake akapona. The pepo zikaondoka, akawa sawa. Lakini bwana yake akaniambia saa zingine akimwangalia anaona kama tu ametoka. Walibidi waachane baadaye. Bidi waachane, maana bwana alikuwa anamwangalia tu. Bibi ameshabadilika. Bibi hata haendi mahali anamwambia tunaenda na yeye. Siku moja bwana yake akaniambia walikuwa wanatembea, mwanaume akapita akona suti, akamwangalia, akaona huyu mtu anaendanga. Unaona? Ikaisha hivyo. So sometimes it's a demonic. Huyu ni pepo zinamsumbua. Sikitoka kwisha. Sasa angalia kuna watoto wawili. Uko na pesa?
Sina, nyumba yangu ilikuwa imefungwa juzi.
Haya, hao wanaume unalala na wao wanakupatianga pesa?
Silalangi nao.
Mfano uko na boyfriend, si ndio? Mwanaume mwingine akikutongoza utamkubali?
Hapana, hata unaona sina simu. Sitakangi mtu anisumbue.
Na sasa huyu boyfriend mfano ukimuhitaji, hiyo mnasema inaitwa nini? Hiyo fertile ikichemuka na hayuko na uone mwingine, hautatamani huyu mwingine?
Unaoga na maji baridi ama nalia.
Unaoga na maji baridi? Mwili yote ama sehemu tu moja?
Hapo tu.
Hapo tu unapiga na maji baridi. Hai.
Sasa si hiyo. Sasa si hiyo. Sio mwili yote. Si ni kweli? Unaoga hapo tu na maji baridi.
Sometimes na hadi huwa natetemeka na nina sweat.
Saa zingine unatetemeka?
Na nina sweat. Sasa hapo ndio naoga mwili mzima.
Na una sweat. Oh, saa zingine unatetemeka na una sweat. Lakini saa ile hujasweat unachukua maji baridi. Unajua saa zingine kumaanisha maji baridi huwa inatuliza vitu. Watu wale wanaoganga na maji baridi inamaanisha. Aha. Umeanza kuchamuka ama? Naona anakaribia karibia Juma, ndio naona anasongea Juma. Unajua lazima tuwe very careful. Naona anasongea songea. Kuja nikuponye mama. Kuja nikuponye. We? Leo ni vitu tofauti. Wewe mguu uliyetekuka, wewe si kutekuka. Pepo ya uwete toka kwake mara moja. Tembea mama, uchungu na asimbo imeisha. Tembea. Tembea, uchungu imeisha. Tembea. Tembea kabisa. Tembea, tembea, tembea. Haya, kuja tena. Kuja pole pole. Kuja, kuja, uchungu imeisha. Tembea, tembea, tembea mama. Tembea. Uinuliwe Mungu waponyaji. Uinuliwe Mungu unaponya. Uinuliwe Mungu waponyaji. Uinuliwe Mungu. Kimbia. Umepona. Uinuliwe Mungu waponyaji. Uinuliwe Mungu umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana. Uinuliwe umetenda mema. Uinuliwe Mungu wa mbinguni. Uinuliwe Mungu umetenda mema. Tembea mama. Umetenda mema. Angalia mama. Nataka ufanye hivi. Fanya hivi. Umetenda mema. Umetenda mema. Yesu umetenda mema. Bwana umetenda mema. Njoo mama, tulia kimbona. Aha. Unasikiaje mguu?
Nimepona.
Yeah?
Nimeacha kusikia uchungu sana.
Umeacha kusikia uchungu. Hiyo ni dalili kansa inaondoka. Hiyo ni dalili kansa inafanya nini? Inaondoka. Hebu tembea mama mpaka pale. Kamera moja ingekuwa huku, nyinyi mnachukua kamera aje? Ingekuwa huku kijana, shuka huku. Shuka hapa chini. Wewe enda nyuma yake huko. Kuja mama, kuja haraka haraka. Umetenda mema. Twende hivyo. Umetenda mema. Yesu umetenda mema. Aya, umetenda mema. Aya, twende. Umetenda mema. Baba umetenda mema. Bwana umetenda mema. Aya, umetenda mema. 1, 2, 3, 4. Jesus. Mama, unasikiaje?
Nashukuru Mungu.
Mguu unasikia uchungu imeenda? Sasa vile uchungu imeenda, depression imeenda, pesa umepata, mayai utaendelea kuuza na Bwana atakuja kwako.
Amen.
Hivyo ndivyo Bwana huwa anafanya. Nyinyi mnatarajianga muone miujiza Yesu akishuka kwanza mungurumo. Mimi ni Mungu, mimi ni Jehova, ila la, ndio mtu muujiza upatikane. Hapana. Mungu anaponya kama mchezo tu. Hivyo ndio Mungu huponya.
Imebaki kidogo.
Ha?
Imebaki kidogo.
Wapi unasikia kwa uchungu wapi? Hapo. Kanyanga hapo. Baba, katika jina la Yesu, mguu yangu imekanyanga ndege, imekanyanga nchi za ugenini, imekanyanga kila mahali. Kiatu hiki nilikuwa nacho Amerika na Nigeria. Bwana Yesu, naomba iponye mguu hiyo. Fanya hivyo. Tena. Naelezwa ako sawa kabisa. 100%. Tembea. Tembea.
Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Haya, ametenda mema. Kimbia, ametenda mema. Kimbia, umetenda mema. Kimbia, ametenda mema. Haya, haya, haya. Haya, ametenda mema. Haya, ametenda mema. Yesu ametenda mema. One, two, three, four. Panda mpaka hii stairs ya pili. Panda stairs ya pili hapo. Panda ya kwanza, ya pili, basi ya tatu. Shuka. Umeona vile madhabahu imempindua? Mungu akubariki. Nitakupatia mafuta ya kupaka kadogo. Tulete mafuta moja hapo.